Miongoni mwa changamoto hizi ni kama zifuatazo. Moja, halmashauri ya jiji la Mbeya kutaka kunyang'anya uwanja huu. Mpaka sasa tunaposoma risala hii, kesi hii iko mahakamani. B, eneo la kusini mwa uwanja hatua chache ni hifadhi ya barabara, hivyo tunaomba msaada wa katapira greda ili tuweze kusawazisha upande wa kaskazini na kusogeza uwanja. Hitimisho. Ndugu mgeni rasmi, kamati ya mashindano inakushukuru kwa dhati kwa kufika kwako kuja kutufungia mashindano haya Tulia Trust kwa mwaka huu wa 2020. Ndugu mgeni rasmi, tunatumaini mafanikio yetu na changamoto zetu umezisikia na utatusaidia kadri ya uwezo wako.
Kubwa sana nitakalo kuomba mheshimiwa, changamoto uliyoisikia nafikiri utaenda kuifanyia kazi. Hii hadhara unayoiona hapa, hatuna viwanja vya michezo, uwanja tunaotegemea ni huu. Lakini pia ninawaomba wenzangu wadau wa michezo, hii kero nafikiri kama tutaisimamia vizuri, tayari tuna nafasi ya kuimaliza mwezi wa 10, kwa sababu kuna mwenzetu mwana michezo mwenzetu mwana familia ya michezo anakwenda kwenye mchakato. Kwa hiyo kama tutasimama sawasawa, tutashirikiana, ajenda yetu atakuwa nayo. Kwa hiyo naomba wana michezo tushirikiane katika hili.
Kwa hiyo kazi kubwa wananchi wa Mbeya, tumuunge mkono dada yetu Tulia Ackson ili haya ambayo tumeona pamoja na changamoto zingine ambazo kiongozi wa michezo amezizungumza ziendelee kuweza kufanyia kazi. Lakini la mwisho nizungumze kwamba mmeongea changamoto ya swala la uwanja, lakini pale mwisho ukamalizia kwamba ni swala ambalo liko mahakamani. Kwa hiyo kwa sababu liko mahakamani siwezi kuitoa ufafanuzi, naamini kwamba mahakama itafanya haki. Lakini kubwa niombe muweze kutuletea sasa huo waraka ili tuweze kuona sisi kama wizara chanzo cha uwanja kuwa na mgogoro ni kitu gani, kwa sababu kuna makubaliano ambayo tunaweza tukafanya nje ya mahakama. Kwa hiyo tunaweza tukaenda mahakamani tukaomba kwamba hili swala tulimalize wenyewe. Kwa hiyo mtuletee tuangalie kwamba chanzo kilikuwa ni nini, lakini mimi tuna imani na mahakama yetu kwamba itafanya haki.
Kwa majina naitwa Jacqueline Boaz, ni meneja wa Tulia Trust. Tunashukuru kufika fainali hii ya haya mashindano ambayo yanaenda kwa jina la Tulia Trust Cup 2020. Kweli mashindano yalikuwa ni mazuri, na sisi kama wadhamini wakuu tulihakikisha kwanza washiriki wote wanakuwa na jezi ambazo ziko vizuri na zenye logo ya Tulia Trust, na ndicho ambacho tumekifanya. Lakini pia tulihakikisha kwamba katika mashindano haya asiwepo mtu wa kunungunika au kulalamika kwamba zawadi niliyoahidiwa sijapewa. Kwa hiyo katika vipengele hivi viwili kiukweli tulizingatia sana na tulikuwa makini, na ndio maana unaona wachezaji wote wana jezi za Tulia Trust, lakini pia wachezaji wote wamepata haki yao sawa sana ambavyo waliomba. Na sisi kama ni wadhamini pamoja na Rafa Group tulikuja kufuatwa na watu waandaaji wa mashindano haya baada ya kufanya kwa muda mrefu na kuonekana kwamba swala la udhamini linaleta shida. Kwa sisi kama walivyotufuata tulikubali kama kuwa wadhamini wakuu, na ndicho tulichokifanya, na tumeahidi kudhamini ndani ya miaka 3 mfululizo. Kwa hiyo ni mwaka wa kwanza, mwakani pia utakuwa mwaka wa pili, na mwaka unaofuata ni mwaka wa tatu. Na tuko vizuri, tumejipanga vizuri, tutashiriki na tutaweza kuwasupport kadri tuwezavyo na kadri ambavyo wao walipenda iwe hivyo.